Basi.
Ikiwa hii ni wiki ya unyonyeshaji ambayo inafanyika kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 kila mwaka duniani kote. Unyonyeshaji wa maziwa ya mama kwa mtoto mara baada ya mama mjamzito kujifungua ni hatua kubwa na muhimu kwa mama kuzingatia namna bora ya kumshika mtoto na kumpa chakula chake, yaani maziwa ya mwanzo ya mama mara tu anapojifungua.
Wiki hii inalenga kuangalia afya na ustawi kwa mtoto ili kuweza kuboresha afya ya mtoto katika hatua za ukuaji, lakini pia ni kwa namna gani ya kuboresha afya ya mama na mtoto baada ya kujifungua. Sehemu ya elimu ya afya kwa umma imetembelea maeneo tofauti jijini Dodoma ili kuweza kuzungumza na Watanzania tofauti, hasa wale waliopo masokoni, lakini pia wale ambao wapo katika majukumu yao mengine ya kila siku, kuona ni kwa jinsi gani wanazingatia ratiba hizi muhimu za kumnyonyesha mtoto ili hali wapo kwenye majukumu yao ya kila siku. Ungana nami leo, naitwa Amos Mwakitalu, Wizara ya Afya, sehemu ya elimu ya afya kwa umma.
Naitwa Tuswege Moses Masambuka. Nimefundishwa jinsi ya kumnyonyesha mtoto ni kila baada ya masaa 2, kila ziwa unatakiwa umnyonyeshe nusu saa. Faida za kumnyonyesha kila baada ya masaa 2 ni kumkinga na magonjwa na kumfanya mtoto awe na afya nzuri. Hatua tulizoelekezwa ni kumweka vizuri mtoto mkono, kiganja chako cha mkono kinatakiwa kiwe kwenye makalio yake na kichwa chake kinatakiwa kiwe kwenye kiwiko chako. Pia kwenye ushikaji wa ziwa, vidole vinne vya chini vinatakiwa viwe chini ya ziwa, hichi kimoja cha kidole gumba kinatakiwa kiwe juu kwa ajili ya kutoa ziwa likiwa kama linaenda kwenye pua. Ushauri wazingatie ushauri wa madaktari kuwanyonyesha watoto muda unaotakiwa ili kumkinga mtoto na magonjwa.
Langu naitwa Leticia Boaz na mtoto wa umri wa miezi 5. Mtoto wangu anapofika muda wa kunyonya lazima nimnyonyeshe kwa sababu ni haki yake. Baada ya kujifungua nilipata tu afya nzuri, kwa sababu ukijifungua saa nyingine kuna faida fulani unaipata. Sio kwamba ninapojisikia, saa nyingine unakuta mtoto ana njaa. Hata kama una kazi unatakiwa ukae umnyonyeshe kwanza mtoto ndio uendelee na shughuli zako.
Jina naitwa Maimuna Semdoe. Shauriwa pale tunapokosa maziwa, tule vyakula vinavyotufanya tupate maziwa kwa kama mitoli, uji. Kitu kinachopelekea mama kukosa chakula, kukosa maziwa, ni kutokula chakula kisichokuwa na virutubisho. Shauri wa mama wenzangu wazingatie kuwanyonyesha watoto kwa wakati na kula vyakula vinavyohitajika ili wapate maziwa.
Wakati mwingine mtoto anapozaliwa, mama hukosa maziwa ya kutosha kwa ajili ya kumnyonyesha mtoto. Hali hii wakati mwingine hupelekea ugonjwa wa manjano kwa mtoto. Ni hali gani husababishwa na kadhia hii? Vipo vyakula muhimu ambavyo vinaweza kuongeza hali ya upatikanaji wa maziwa kwa mama endapo mama hapati maziwa ya kutosha.
Kwa majina naitwa Analusa Misonge, mimi ni afisa muuguzi hapa hospitalini, kitengo hiki cha watoto wachanga. Yes. Changamoto kubwa ambayo nakutana nayo hapa ni wamama wanajifungua lakini maziwa hayatoki kwa wakati. Yes. So hiyo inapelekea watoto kupata homa ya manjano na kulazwa hospitalini. Kwanza ni ile hali ya mwili kutokuwa tayari kwa ajili ya yani ile hali ya kujifungua, wengi wanakuwa na stress labda. Yes, na pengine labda amepata hekaheka za kujifungua zile, kwa hiyo inapelekea maziwa kuchelewa kutoka. Tunawashauri kina mama, mara tu baada ya kujifungua mtoto aanze kujifundisha kunyonya chuchu ya mama. Kwa hiyo itasaidia sana maziwa kuanza kutoka kwa haraka. Kwa hiyo mapema mama akishajifungua mtoto wake apewe, aanze kunyonyesha mtoto wake. Mtoto anapovuta ile chuchu, huyo pata maziwa, maziwa pia yanaanza kutoka kwa wakati huo. Kwa hiyo muda wa mtoto kuzaliwa na kuwekwa kwenye nyonyo, yani usiwe mrefu sana. Yani asio mama akishajifungua mtoto apewe mtoto wake ili aanze kunyonya. Kwa hiyo inasaidia maziwa kuanza kutoka kwa haraka. Especially ile maziwa yale ya mwanzo ambayo yana virutubisho muhimu kwa mtoto, ni muhimu zaidi kwa mtoto. Kinachotakiwa kufanyika kwa mama, maandalizi yake mama yeye mwenyewe na jamii ambayo inamzunguka. Mama ajiandae vizuri wakati wa kujifungua ukifika, aje hospitali mapema. Yes. Ajifungue vizuri mtoto wake kusipokuwa na changamoto zozote zile, hata kama akipata changamoto iwe rahisi kumsaidia mama. Hiyo itasaidia kupunguza stress kwa mama na pia kwa jamii nzima.
Naitwa Constancia Mweupe. Mimi ni mchaji wa hii wodi.
Wodi ya watoto wachanga. Kina mama wengine wanakuwa wamefanyiwa upasuaji, na wakishafanyiwa upasuaji huwa wanachelewa kuanza kupata chakula. Hiyo inapelekea kina mama wanachelewa kupata maziwa. Kwa hiyo watoto wachanga ni rahisi sana kupungukiwa na sukari mwilini, kiasi kwamba inaweza kugharimu maisha yao. Kwa hiyo wakifika hapa, sisi tunawapa huduma ya kwanza, tunawekea drip ya kuongeza sukari, na mama akishaanza kupata maziwa, basi anaanza kumnyonyesha mtoto wake. Lakini inavyotakiwa ni mtoto akishazaliwa anatakiwa anyonye baada ya saa 1. Mtoto ameshawekwa kwenye ziwa la mama yake.
Kauli mbiu kwa mwaka huu inasema saidia unyonyeshaji, wezesha wazazi kulea watoto na kufanya kazi zao kila siku. Mimi ni Amos Mwakitalu kutoka hapa sehemu ya elimu ya afya kwa umma, Idara ya Kinga, Wizara ya Afya, na nikufahamishe tu mpaka hapa nilipofika mimi, yani hali ya afya yangu naiona kwa sababu tu nimepata maziwa halisi ya mama, nimenyonya vizuri ndani ya kipindi kile kamili cha kunyonya, ndio maana niko hivi unavyoniona. Nikukumbushe tu mzazi au mlezi, zingatia ratiba kamili ya kuweza kumpatia mtoto wako maziwa ya mama halisi ili aweze kuwa na afya bora zaidi. Endelea kuwa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii Elimu ya Afya kwa Umma kwenye Instagram, Twitter na YouTube, ukiandika Elimu ya Afya kwa Umma Online TV.